Kwingineko, vurugu zilishuhudiwa katika bunge la kaunti ya Kirinyaga baada ya wawakilishi wadi kutofautiana kuhusu mchakato wa kumbandua kiongozi wa wengi katika bunge hilo Daniel Kibinga, ambaye anashutumiwa kwa kushindwa kuwajibika katika wajibu wake. Naibu spika kwenye bunge hilo Jinaro Njamumo alijipata taabani baada ya kutoa tangazo lililoashiria kubanduliwa kwa Daniel Kibinga, hatua iliyoonekana kuzua hamaki miongoni mwa wawakilishi wadi wanaopinga mchakato huo. Arnold Adidi na ukamilifu wa taarifa hii.
Ndivyo hali ilivyokuwa ndani ya majengo ya bunge la kaunti ya Kirinyaga, wawakilishi wadi wakivuana heshima bungeni na hata naibu spika Jinaro Njamumo akajipata matatani. Vurugu zilizuka pindi tu baada ya naibu spika kwenye bunge la kaunti ya Kirinyaga kutoa tangazo lililoashiria kubanduliwa kwa kiongozi wa wengi bungeni humo Daniel Kibinga, ambaye anashutumiwa na baadhi ya wawakilishi wadi kwa kufeli katika majukumu yake bungeni. Hata hivyo, upande wa wawakilishi wadi wanaomuunga mkono kiongozi huyo wa wengi haukuwa tayari kulipokea tangazo hilo.
If we want to remove anyone from the leadership, mostly we are supposed to have a Kamukunji. And again, now it has happened. The commission is made on our side. We don't, myself, I'm not supporting the impeachment. Is removal because I tend to think we are not going to work for our people if we start these fights.
Kulingana na kiongozi huyo wa wengi ambaye amekumbwa na utata, hatua ya kumbandua ina njama fiche na kwamba hataondoka ofisini.
Lakini sisi kama wenyeji wa Kirinyaga tuko hapa kusupport serikali na hatubanduki. Tuko behind the governor na serikali yake ili iweze kufanyia watu kazi. Unaona kazi yenye amefanya juzi, amejenga hospitali, sasa tunajenga hospitali ya Kianyaga, Kimbimbi na Sagana, na tunafanya kazi, governor anafanya kazi. Kunao hapa wako na tamaa.
Hata hivyo, wawakilishi wadi wanaounga mkono kubanduliwa kwa kiongozi huyo wa wengi wanasisitiza kuwa mchakato wa kumbandua umefuata sheria na kwamba bunge hilo sasa lina kiongozi wa wengi mpya.
Kuliana. Lakini sasa tulipogundua huyu ndiye anayetupiganisha, tukachukua hatua, tukakutana, tukachukua signature ambazo zilikuwa zinatakikana na siku ya leo kukasomwa ile communication na tumefuata sheria kwa sababu naibu wa speaker ndio amesoma ile communication ambayo ilikuwa imesainiwa na speaker.
Na leo umenipa wasifa wa kiti cha mkubwa wa bunge la Kirinyaga kama majority leader. Na niseme ya kwamba hii msiite mapinduzi, ile iko si tunataka Wanjiku wa Kirinyaga apate haki yake. Hatuwezi kuwa tukilalamika kila siku, na unajua majority leader kusema ukweli ndio anachikanisha bunge na executive.
Lakini sisi kama wenyeji wa Kirinyaga tuko hapa kusupport serikali na hatubanduki.
Mvutano huu unaposhuhudiwa, wawakilishi wadi hawa wamemtahadharisha gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru dhidi ya kujihusisha na malumbano yao, wakimtaka kutazama tu kwa mbali. Arnold Adidi, TV47.